Yes, Bongo Star Search msimu wa 14 tayari majaji wa shindano hili wametua mkoani Kigoma kwa ajili ya usaili wa kusaka vipaji ambao utafanyika hapo kesho tarehe 28 Oktoba katika viwanja vya Kidiama Beach hapa mkoani Kigoma. Jaji mkuu wa shindano hilo Madam Rita amefunguka kuhusiana na maandalizi la shindano hili baada ya miaka zaidi ya 7 toka shindano hilo lifanyike hapa mkoani Kigoma. Unaambiwa kipaji chako ni mtaji wako, unakosaje msimu huu wa 14? Na hapa Kigoma tunaambiwa wamezungumza sana majaji akiwemo Salama Jabeli, ambapo amesema Kigoma wanajua sana kuimba na kuna vipaji vingi, kwa hiyo watategemea makubwa sana kutokea hapa mkoani Kigoma.
Yaani vijana mimi nawaambiaje, nasemaje? Yaani wajitokeze kwa sababu huwezi jua kuna watu wamepita hapa na wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Hii ni platform ambayo usichukulie poa yani. Tumekuja hapa kufanya Bongo Star Search ambayo nafikiri watu wengi wanaifahamu. Kwa kesho tutakuwa na usaili kuanzia asubuhi mapema sana. Kwa hiyo ni hiyo tu kwamba tunakuja kutoa fursa kwa watu wenye vipaji Kigoma waweze kujitokeza kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu kama tunavyosema kauli mbiu yetu ni kwamba kipaji chako mtaji wako. Kwa hiyo hatujaja huku muda mrefu sana, kwa hiyo tumewakumbuka. Sasa tunataka wajitokeze watu wenye vipaji kwa sababu hii ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu at any time. Yeah. Tuko hapa BSS. BSS inajulikana, sidhani kama tunahitaji kuieleza sana. Huu ni mwaka wetu wa 14.
Nafikiri ni muda sasa tangu BSS imekuja Kigoma, labda kwa nini wakati huu tena?
Na there's always kila mara kuna muda wa kila kitu. Kwa hiyo yes, tumeondoa mkoa, tunakuwa na mikoa mitano. Kwa hiyo tumeona tumeondoa mkoa mmoja tuka replace na mkoa mwingine kutokana na logistics zinavyokuwa na sponsorship zinavyokuwa ya. Maokoto tu. Tungeenda kila mkoa na kila mtaa.
Labda mpaka sasa katika mikoa ambayo mmepita, unaweza kuelezea nini?
Na mwitikio ni mzuri, kuna vipaji, watu wanajua kujiongeza. Kwa hiyo inaonekana mchuano wa mwaka huu utakuwa mkali sana kwa sababu sasa hivi kuna digital, ni digital era, kuna platforms za mitandao na ni watu wanajua tunatafuta nini, watu wanajua jinsi gani what to do. Kwa hiyo naona itakuwa kidogo mashindano yatakuwa makali kwa sababu watu wamejipanga vizuri sana yani. Mashindano haya yako kwamba the format is the same all over the world. So ni issue tofauti ni wale watu ambao watakaoshiriki, kwa sababu walioshiriki miaka iliyopita sio wale wale. Kwa hiyo tofauti ni vipaji tofauti, mambo tofauti, kutokana na utofauti mkubwa ni wale ambao watakao attend, na tuna judge kila mwaka tunakuwa na judge mpya, tuna judge mpya ambaye ni Judge Shilole Shish Babe. Kwa hiyo utofauti mpaka na utofauti wa uandaji wa kipindi ni mpaka uangalie kipindi, kwa sababu this is visual, it's a TV show. So nikikuelezea utofauti kwa kuongea huwezi kunielewa, lakini mtu ambaye anaelewa kwamba hii ni reality TV show akiangalia anasema wow, kuna utofauti. Kwa mimi nawasihi watu ambao wanataka kuona utofauti waangalie Star Swahili. Nafikiri tunayo app. Kama hauko nyumbani au nini, unaweza kudownload Star, ile app ya Star On, Star Times On, unaangalia utofauti ni mkubwa sana as far as ubora wa kipindi ulivyo, the way it's edited na vitu kama hivyo.
Star Times On.
Yaani vijana mimi nawaambiaje, nasemaje? Yaani wajitokeze kwa sababu huwezi jua kuna watu wamepita hapa na wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Hii ni platform ambayo Usichukulie poa yani, no, mtaji wako kipaji chako ndo tunavyosema, kwa sababu hata usiposhinda huwezi kujua utaonekana wapi. Kuna watu walikuja Arusha huko wakaja wanafanya mzaha mzaha tu hivi, lakini sasa hivi maisha yao yamebadilika, wanapata ma promotion, hii ni platform, pita tu yani, na wasihi wajitokeze, you never know.
Matarajio ni kama ambavyo umeyazungumzia mwanzo kwamba hii ni sehemu ambayo kunakuwa kuna watu ambao wanajua sana na muda mrefu umepita toka mara ya mwisho Bongo Star Search ilikuwa hapa. Kwa hiyo ni kama tulikuwa tumevumbika hivi. Sasa hivi tumekuja kula matunda ya mavumbiko yetu. Asanteni sana kwa kushiriki. Mje kesho, tunawakaribisha sana. Master achana naye mzee yule.
Mimi jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com Kigoma.